البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة وأخوات سيدات، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، حيث أمرنا في كتابه الله الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما يا رب العالمين. أيها الناس، قال الله تبارك وتعالى في المحكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa bado tuko maudhui yetu ya wiki iliyopita ama Ijumaa iliyopita, tukiwa tunazungumza suala zima la huruma ambayo iko kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala, bali huruma kama hiyo Allah Tabaraka wa Ta'ala akamtuma Mtume sallallahu alayhi wasallam awe ni huruma kwa ulimwengu mzima, bali kwa walimwengu wote. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anitaka mimi na wewe kule kwamba tulikubali tukapiga shahada kwamba ni Waislamu, tujipambe na sifa hii ya huruma. Ndivyo anavyotaka Allah Tabaraka wa Ta'ala. Walimala, na vipi Muislamu asiwe na huruma wakati Allah Tabaraka wa Ta'ala mwenyewe amejawa na huruma na yote tunayomfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado Allah Tabaraka wa Ta'ala ana huruma na walimwengu. Awe Muislamu asiwe Muislamu, Allah anapeana muhula, Allah anapeana free time, laalla pengine huenda akarudi nyuma huyu. Free kama hiyo ni huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, ma ahadun asbara ala al-adha min Allah. Ma ahadun, hakuna yoyote katika sisi binadamu tulioumbwa na Allah Tabaraka wa Taala, bali katika viumbe vya Allah Tabaraka wa Taala vilivyo viumbe bora na ambavyo kwamba si bora kuliko vinginevyo, vyote kwa jumla havijafika kwenye nukta kama hii ambayo kwamba ma ahadun asbara ala al-adha min Allah, hakuna yoyote ambaye kwamba anasubiri maudhi kuliko Allah Tabaraka wa Taala. Naam, isawirishe hali yako na yangu, namna tunavyoiendea siku, ni mangapi ambayo kwamba tunamuudhi Allah Tabaraka wa Taala kupitia kwenye macho yetu, ni vingapi vya haramu. Na katika itikadi ya kifua changu na chako tukajua ya kwamba bila shaka hili Allah anakasirika ninalolifanya, ama macho yangu yanayotizama, Allah Tabaraka wa Taala anakasirika. Kifua kimebeba chuki ya aina ngapi dhidi ya Muislamu mwenzako, bali ndugu yako tumbo moja. Huruma ikaondoka, ikakubalikaniwa chuki kwenye kifua chako. Allah anachukizwa na lile, bali anakasirika na lile. Masikio tukaweza kusikia ya uongo na ya unafiki, bali tukakuwa tayari kila anayekuja akawa anakwambia bwana fulani ni mbaya, fulani anasema wewe umesema kadhaa, kutuchonganisha tu. Na ikawa jambo kama hili halikuweza kufusadiki. Fulani unayeambiwa amekusema, ikawa fulani hajakusema, lakini mwisho wake tukawa addicted kwa kusikiza umbea na udaku. Allah bado anakasirika. Ni mara ngapi tuliweza kudhaniana, leo mbona amevaa kanzu minal ali, kanzu ya ghali, bila shaka kuna mmoja wa Waislamu amekoniwa na huyu shekhe. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haya yote tunayafanya tunamkosea Allah Tabaraka wa Taala, naye Allah Tabaraka wa Taala hata katika dhana zetu anakwambia mimi na wewe ya kwamba inna ba'da dhanni ithmun, inna ba'da dhanni ithmun, baadhi ya dhana ambazo kwamba wanadamu wanadhaniana ni sumu.
Tajassasu, wala msichunguzane, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhi maitan. Allah anamuuliza mwanadamu, hivi uko tayari kula nyama mfu ya ndugu yako Muislamu, tena yuko maiti nyama yake unakula? Hakuna yoyote ambaye yuko tayari. Lakini kila mifano Allah anavyoileta ndani ya Qur'ani, anakutaka wewe usiingie katika maangamivu ya siku ya Kiyama, wewe usiingie katika hasara ya siku ya Kiyama, bali na hasira za Allah tabaraka wa taala. Haya yote ni maudhi, tunamuudhi Allah tabaraka wa taala. Lidhalika, kwa kupitia hilo ndugu katika imani, ndio nikaweza kusema ma ahadun asbara ala al-adha min Allah, hakuna yoyote ambaye kwamba anasubiri maudhi, ana subra juu ya maudhi isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Tuiangalie hali yetu iko namna gani, hali ambayo kwamba wewe ulikuwa nayo kabla huko nyuma na sasa hivi uko nayo namna gani. Ala sabili mithal, Allah tabaraka wa taala afungue maisha yako na yangu. Nyuma labda tuangalie pikipiki, na hizo pikipiki pia tuanze kubageni kwenye 10 na 20, tunaanza kubageni pia. Lakini leo Allah tabaraka wa taala akupatie gari aina yoyote new model, alafu gari kama ile ipate scratch kidogo na mtoto mmoja yoyote hapa msikitini, umuone kijana kama yule amechukua jiwe kama lile amekwenda kupiga scratch kuanzia mwisho wa gari mpaka mwanzo wa gari, hali itakuwa namna gani? Basi anaweza tena, hii ni nafuu, anaweza kutukana mtoto na babake mtoto na mama yake mtoto na aliyehudhuria harusi ya baba yake na mama yake mtoto. Subra iko wapi? Huruma tumekosa, na yule ni mtoto mdogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kawafundisha sahaba zake kina Umar bin Khattab na wengineo kwamba mkitaka kusafiri kwanza wakusanyeni watoto waombe dua, yakubalika kwa Allah tabaraka wa taala. Hawana dhambi, hawa ni viumbe vya Allah ambavyo vimetakasika, havina dhambi, havijaanza kuandikiwa. Leo ameniscratchia gari yangu, naweza mtukana yeye na babake na mama yake na kizazi chake. Huruma hakuna. Lakini kwa min ajili hiyo, ma ahadun asbara ala al-adha min Allah, hakuna yoyote ulimwenguni wala mbinguni anaweza kusubiri katika yale maudhi anayofanyiwa isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala, Ar-Rahmanur Rahim. Muangalie Jibril alayhi salatu wassalam, hata yeye ilifika wakati hasira ikaweza kutanda kwenye kifua chake wakati wa Taif, namna ambavyo kwamba watu wa Taif walimfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mama Aish radhiyallahu anha anakaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha anamwambia ya Rasulullah, hivi kuna sehemu ambayo kwamba miongoni mwa mitihani uliopata katika kuitekeleza da'wa ya Allah tabaraka wa taala, uliopata shida, tabu, uliumia sana kama vita vya Uhud? Akaambia vita vya Uhud sikupata shida kama Taif kwenu huko. Taif walinifanya kwa kufanya baada ya mimi kuambia qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni Mungu ni mmoja mtafaulu. Lakini haulai nnasu kanu liama, walikuwa ni wanadamu waovu, wakamfanya mtume vya kumfanya na kumpura mawe, kumtandika mawe. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baada kunyosha dua yake kumwomba Allah tabaraka wa taala, ni huyu huyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipojiliwa na sahaba zake wakamwambia, ya Rasulullah, arabbuna ba'idun fanunadihim am qaribun fanunajihim, je, Mola wetu yuko mbali tukitaka kumwomba mpaka tumpigie kelele, ama yuko karibu tumnongoneze? Subhanallah. Angalieni kwenye kuombwa Allah tabaraka wa taala, alafu kwenye kuombwa mimi na nyinyi. Wewe kuniomba mimi na mimi kukuomba wewe, na wewe kumwomba Allah na mimi kumwomba Allah, na Allah kutujibu, hali ziko namna gani? Huruma ya Allah kwa mja pindi mja anapomwomba, na huruma yangu kwako pindi wewe unaponiomba, hali inakuwa namna gani? Basi Allah alimtuma Jibril ila Rasulillah kwa huruma zake Allah tabaraka wa taala, akiona kilio cha sahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun.
E Muhammad we, wa idha sa'alaka ibadi anni, pindi waja wangu watakapokukuliza kunihusu mimi, wana shida zao, mashakili yao, tabu zao, wanataka kutatuliwa shida zao, fa inni qarib, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, hakika yangu mimi niko karibu mno, najibu dua ya mwenye kuomba. Allah huruma zake. Mara ngapi tunamwomba Allah katika madhambi yetu, katika shida zetu? Mara ngapi tunamwomba Allah tabaraka wa taala? Huruma zake Allah tabaraka wa taala, nani atamuomba Allah na asijibiwe? Na ikiwa mwenyewe Allah ametoa go ahead, green light ametoa. Hapa ndipo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokaa chini kumwomba Allah kwa yale aliyoyapata katika mji wa Taif. Allah alimtuma Jibril wa Israfil wa malakul jibal inzila ila Rasulillah, teremkeni nendeni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mumuulizeni anachokitaka afanyiwe mara moja, mufanyieni. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukumtuma Mtume Muhammad isipokuwa ni rahma kwa ulimwengu mzima. Leo Waislamu illa man rahim Allah, mbona hatuko tayari tukumuiga kiongozi wetu Rasulullah kwa kuhurumiana sisi kwa sisi? Anashuka Jibril na Israfil na malakul jibalu ila Rasulillah. Jibril ameghadhibika kwa yale waliyofanya watu wa Taif kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, nimetumwa na Allah, niko na Israfil, niko na malakul jibal. Ukitaka hawa watu wa Taif tuwapulizie kimbunga, wache hidaya ambaye kwamba kila mmoja anaitabiri kwa upande wake, kila kiongozi wa nchi tartibuni. Allah akitaka kutuma hatuelewi sisi, wala hatumi barua kwamba teke anakuja, la wa alfi la. Sisi tunamwadhibu Allah, sisi tunamkasirisha Allah, walaisa kumwadhibu, tunamkasirisha Allah lailan wa nahara. Ikiwa ni Waislamu wengi wao hatutaki kuswali, wengine tukateremkia kwa washirikina, na wengineo wakasema Allah kona mtoto. Kila leo kila kesho tunamkasirisha Allah. Allah akitaka kutuma kimbunga cha hidaya hamukipati wanasayansi abadan. Wangelikipata kina kaumu Ad na Thamud. Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekosa adabu hawa, niko na Israfil, awatumie kimbunga mara moja hawa. Akamwambia la wa alfi la, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Basi kama sio hivyo, niko na malakul jibal, malaika hawa ni wa special wa majabali, ni wewe tu kusema yes na majabali yawaangukie watu wa Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la. Basi ikiwa hivyo haijatosha ya Muhammad, nipe go ahead ni wageuze hawa ups and down kama kaumu Lut. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa huruma yake ambayo wengi kwenye Waislamu hatuko tayari kuiga huruma kama hiyo, anamwambia Jibril na ukali wote wake, Jibril, arjullaha an yukhrija min aslabihim man yatawalla, ay man ya'budu Allah tabaraka wa ta'ala. Hapana, hapana, usiwafanyie vyovyote katika hayo matatu uliyonipatia. Arjullaha an yukhrija min aslabihim man yatawalla, nataraji Allah tabaraka wa taala atatoa katika migongo yao, backbone zao, wale watakaomwabudu Allah tabaraka wa taala, watakaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naam, natoa challenge kwa dai yoyote, kwa talabatul ilmu yoyote akatae hili kama Taif hakukutoka wanavyoni wengi. Huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wengineo tukaweza kustafidi katika ilmu kama hizo, tukipekua na kufungua mavolume ya vitabu kama hivyo, tukiweza kusimama juu ya mimbar kuwamwagia na nyinyi kupata faida na sisi tukapata faida. Taif kwa huruma zake Rasulullah. Lakini ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huruma yake ilifika hapo, je, huruma ya Waislamu wafuasi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wapi? Ahibati fillah, katika Sahihi Muslim utapata hadithi kama hii. Mtume sallallahu Allah tabarak wa taala aliandika kitabu, na kitabu kama hiki heading yake ilikuwa ikisema wa rahmati sabaqat ghadabi, na rahma zangu zimeshinda hasira zangu. Akonacho mwenyewe kitabu Allah tabarak wa taala. Hadithi hii utaipata kwa Sahihi Muslim. Na rahma zangu zimeshinda hasira zangu.
Huyu ni Rabbil Alamin aliyemtuma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na akamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wafuasi wa dini ya Allah tabaraka wa taala, je, kwenye vifua vao vimeenea huruma? Mwangalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam namna ambavyo kwamba anatuelezea kadhia iliyoweza kutokea, akaisimulia kuonyesha huruma zake Allah tabaraka wa taala, bali kuonyesha ubora wa tauba. Japo hatuko katika hutuba ya leo kuzungumzia tauba, tunazungumzia huruma zake Allah, lakini tunastafidi mengi katika kadhia kama hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika wakati huo alitokea bwana ambaye kwamba aliua watu 99. Bwana kama huyu baada ya kwamba amefanya mauaji akaona sasa basi tena wacha nirudi kwa Allah tabaraka wa taala, lakini sijui kama Allah atanipokea tauba yangu. Anapambana na bwana mmoja akasema, bila shaka huyu ni msomi, wacha nimuulize masala haya. Akamwambia, mimi nimeua watu 99 na hivi sasa nataka kurudi kwa Allah kuleta tauba, taubatan nasuha, taubatan nadama, nijutie. Na siku zote ikiwa tunataka masala ya dini kuyaingia kwa kina, aidha sisi tunakwenda kwa watu tukiona kwamba hawa wanaweza wakatupatia fatwa, ama sisi tunaofuatwa tutoe fatwa. Bila shaka tuwe makini kwa fatwa za kutoa. Huyu bwana alipofatwa na dhana yake, yule aliyeua alidhania kwamba huyu ni mwanachuoni, bwana mimi nimeua watu 99 na nataka kuleta tauba kwa Allah tabaraka wa taala. Huyu bwana akamwambia, oh, 99 wewe hauna msamaha abadan, wewe ni moto tu. Kaambia basi ikiwa ni moto wacha nitimize na wewe iwe 100. Amekula panga. Namna alivyotoa mambo kwa kichwa chake bila ya ilmu, na hivi ndio madhara tulionayo katika miji yetu. Ikiwa mwanadamu hajui ni aseme hajui. Imamu Malik afatwa wakati mmoja anaulizwa masala 40, na katika yale masala 40 katika alivyojibu hakufikia hata robo ya yale masala kuyajibu. Lakini yule ambaye kwamba alikuja na masala yale kutoka mbali aambiwa, mimi nimesifiwa kuhusu Imamu Malik na wanijibu hivi, ghadhabu imekuja, huruma hakuna tena. Imamu Malik amwambia, rudi huko ulipotoka na useme huko ulipotoka, nimemuuliza Imamu Malik masala 40 na ameniambia hajui. Si aibu ikiwa mimi sijui, ukinifuata nikikwambia sijui. Hapa kwetu Kitengela, hapa kwetu Kitengela iliwahi siku moja mimi kuulizwa swali na nikasema sijui. Basi ilisemekana ya kwamba Sheikh hata hapo jaja wewe, ilisemekana ya kwamba anatutambia juu ya mimbar na hakuna kitu alichonacho. Lakini mwenye kusema hivyo nilikuja kumpata anamuosha maiti kuanzia mguuni tena upande wa kushoto. Masjid Amiri hapo, msikiti wenu huu, sijui mutahitaji Al-Haramain Sharifain, na si Amiri tu, ndio tatizo tulilonalo hapa Kitengela. Ukitoa jambo ambalo kwamba ni manufaa kwetu sote, tunaangalia kwanza ni nani amesema. Sheikh Lut, achana naye huyo bana, huyo njaa huyo bana, huyo makelele huyo, ndivyo tulivyo. Lakini kule kwamba naiangalia dini ya Allah tabarak wa taala, Mtume sallallahu alayhi wasallam, na dini yetu inatufaa sisi tuwe na huruma. Niko hapa Kitengela yenu na hutubu kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, not because of you. Na ndiyo huruma yake Rasulullah. Hakutaka kutoka Makka, anafukuzwa Makka na ujeuri na wanted na kumalizwa, anatoka nje ya Makka, alafu anaiangalia Makka akiambia, ya Makka innaka la ahabbul biladi ilayk, ya Makka, ewe Makka wewe, innaka la ahabbul biladi ilayk, hakika yako wewe katika jumla ya miji ninayoipenda sana, wewe ndio uko kwenye top. Walaula ahli lama kharajt, lau kama si watu wangu nisingelitoka Makka, walakin marhaban fi sabilillah, natoka kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Na siku aliporudi Makka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iftah ya Makka ilipopatikaniwa, anawauliza wale Makureish, ma adhunnu, munadhania vipi nitawafanya nini mimi? Lakini walimjua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia khairan khairan, bwana mwema uliozaliwa na mtu mwema utatufanyia khaira.
Ambia atakayeingia nyumba ya fulani atapata amani, atakayeingia nyumba ya fulani atapata amani. Aliwasamehe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na jana, leo, kesho, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, aidha mimi niondoke mbele yenu ama nyinyi muondoke mbele yangu. Mimi sina doti na watu wa Kitengela, vyovyote itakavyokuwa, na wapendeni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sipati amani kwenye khutba mara nyingi, lakini ikiwa yale yalitoka, hili ni dhara. Ikiwa sijui, si aibu, na ikiwa najua nitakujibu hata kama utakasirika, bilhikmati wal mau'izati alhasana. Huyu bwana aliposema ya kwamba wewe hauna tauba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muuaji yule aliyeua 99 people akammaliza na huyu akafikisha idadi 100. Punde akapambana na ulama mwingine akamwambia, mimi nimefanya kadha na kadha na nataka kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, kuleta tauba, kuomba maghfira. Wanaambiaje juu ya hilo? Angalieni waliodhibiti elimu ya dini hii, namna wanavyojibu majibu ambayo kwamba yanaleta manfaa kwa umakini wao, kwa huruma zao. Amwambia linawezekana hilo licha 100 hata ikiwa ni kadhaa, lakini bisharti, kwa sharti moja. Wewe sasa hivi leta tauba kwa Allah tabaraka wa taala. Punde baada ya kumaliza kuleta tauba kwa Allah tabaraka wa taala, na mji huu uhame, nenda mji mwingine kabisa, kwa sababu kwanza hautoaminiwa na wanakijiji, bali huwezekana tabia ile ikakujia tena ukaendelea kufanya mauaji. Tukisongea mbele kidogo itakuwa bora, ili wengine wanakuja waingie inshallah. Ndio kila siku tukipanda khutba tunasema kitu cha kwanza, walio nyuma wasonge mbele, ili wanaoingia inshallah wanapata nafasi. Barakallahu fikum. Yule bwana alianza safari na akaondoka kwenye mji aliofanya mauaji baada ya kuleta tauba, akaondoka moja kwa moja. Alipofika njiani ilikuwa siku zake zimefika, na Allah akamtumia malakul mauti aje atoe roho yake. Huyu bwana alitokwa roho yake ikiwa yuko katikati ya safari, ametoka kwenye mji, amefanya mauaji, ameleta tauba yake, yuko njiani anaelekea kwenye mji mwingine kufanya maisha yake na aache mauaji. Hapo hapo ndio mauti yakamfika. Malaika wa motoni wamefika, wa malaikatu rahma wamefika, wote wamefika pale. Kila mmoja anang'ang'ania. Wengine wanasema huyu ni muuaji, aliua sana waja wa Allah. Wengine anasema hapana, alileta tauba kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anamtuma Jibril aende kwa mwanadamu kama huyo, ama ashuke kwa wale malaika. Jibril anashuka kwa malaika, anaenda kuondosha mzozo kama ule kwa rahma zake Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kule alipokuwa anaelekea, Allah alichukua ardhi ile akaifinya kwa huruma zake. Jibril anaambia pimeni, ikiwa anapotoka kwenye mji aliofanya mauaji mpaka hapa ni karibu kuliko anapokwenda, basi bila shaka huyo ni wa motoni, na ikiwa kuanzia hapa mpaka anapokwenda ni karibu, huyo ni wa peponi. Allah aliifinya ardhi kwa huruma zake. Leo mbona wanadamu hatuhurumiani? Ni wangapi wao uliohurumia? Ni wangapi mimi niliohurumia? Je, tumehurumiana? Ikiwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliweza kuyaleta yote haya ili sisi kuona huruma zetu, kuhurumiana kama namna Allah anavyotuhurumia. Nilitangulia kusema ya kwamba viungo vyetu vyote vinafanya dhambi, vinatenda dhambi leilan wa nahara, usiku na mchana. Lakini angalia Allah tabaraka wa taala katika suratu Zumar aya ya 53 anamwonyesha mwanadamu ya kwamba mimi niko na huruma bado, mufanye mtakavyofanya. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Subhanallah, leo kila mmoja, bali insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anaijua nafsi yake kwamba yeye ni hodari wa jambo kadhaa na mwingine ni hodari wa jambo kadhaa, na mimi mzungumzaji pengine ni hodari kwa jambo kadhaa, na katika yale yaliyotufanya sisi tuwe mahodari, tuwe majemedari, tuwe maseleb, ni mambo ya kumkasirisha Allah na kumghadhibisha Allah. Dhambi wapo katika sisi, wapo katika sisi vijiweni na mitaani. Naweza kukwambia ama unaweza kuniambia mimi sipitwi bwana na mwanamke. Allahu Akbar! Wewe unajisifu na zinaa, wewe unajisifu na zinaa. Mimi sipitwi na mwanamke.
Na mwingine naye ana yake. Mwingine naye anakwambia huyo mimi nitakupeleka kwa babu bwana yafanye hayo, sijawahi kusikia nyanya, babu tu. Babu tu tunamkasirisha na kumkufurisha Allah tabaraka wa taala na shirki, kisha ukajiita Muislamu. Iko wapi tauhidi yako? Lakini Allah kwa yote haya anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie Muhammad waja wangu ambao kwamba walizifanyia israfu nafsi zao wakanikosea na kuleta dhambi, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma zake Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yake Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Ni mara ngapi sisi tuliomba kwa Allah na huruma zake Allah? Mara ngapi tuliomba istighfari kwa Allah? Na ni mara ngapi tuliiga namna ambavyo Rasulullah alikuwa na huruma? Na ni mara ngapi mimi na wewe tulihurumiana? Mara ngapi? Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Ikiwa hatuna huruma, basi leo nawaambieni wamal hayatu dunya, hayakuwa maisha ya dunia illa mataul ghurur, ya kupita, ya udanganyifu, ya mapambo. Ukichungulia hivi katika M-Pesa hata pini yako wajifunga kichwa paka mwili usionekane, sije katolewa. Lakini wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, asione fulani sije naye akaniomba, asione fulani sije naye nikamuomba akaniomba. Lakini nikuulize swali, kwa nafasi ulio nayo, kwa uwezo ulio nayo, uliwalipia kodi wangapi katika wanadamu wa Allah tabaraka wa taala? Uliwalipia school fees wangapi katika wanadamu wa Allah, awe Muislamu asiwe Muislamu? Uliwahurumia wangapi? Uliwapelekea ration wangapi katika waja wa Allah tabaraka wa taala? Akisukuma tonge namna hii asema kama si fulani, kwa furaha anamsahau mpaka Allah. Baada ya kusema kama si Allah kumjalia fulani, anasema kama sio fulani. Wala sio shirki, ni furaha ndio iliyofanya yeye. Kwa furaha kama ile watoto wake wakala wangapi? Billahi alaikum, niliwahi kusema na nasema tena hapa na kila siku nitasema ikija time kama hii, ndani ya Kitengela hii, ndani ya Kitengela hii, kwa kuwa hatutakani na hatuna huruma. Na ukimwona mwenzako na kama atakuomba, ndani ya Kitengela hii wapo Waislamu ambao wana shida. Billahi alaikum, wapo Waislamu ambao wana shida, na Waislamu kama hawa wakikwambia kadhia ya kwamba nilimwendea fulani kuomba chakula tu, chakula tu, namna alivyonijibu, basi sitorudi tena kule. Ila aina tadhhabun. Huruma zetu ziko wapi ambazo kwamba Allah ndio anatutaka tuwe na huruma? Dini yake ni dini ya huruma. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja katika ardhi hii kwa huruma. Mbali na sisi kumkosea Allah, hatuoni ya kwamba Allah ana huruma, hilo halipo, basi hata sisi wenyewe kwa wenyewe sivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka usiku wa manane, amejawa na njaa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si aibu kwangu na kwako kupitwa siku moja na njaa, si aibu. Sijifiche. Umeona Muislamu mwenzako, mwambie sijala bwana, akusaidia sikusaidie ni yeye na Mola wake bwana. Utakuja msikitini tena mashehe muwatangazie wale na njaa, dhana tuweke kando. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Tuko katika ulimwengu wa lala salama, bado tumefundika tu account. Qariban wallah taghrubu shumusina wa yarhal haluna, tuko karibu sana jua letu kuanguka na hali zetu zinasogea makaburini, because anytime qiyama. Bado tumefundika sisi katika mabanki zetu, hatutaki kusaidiana, huruma hakuna kwenye kifua. Waislamu wanalala njaa Kitengela hii, wanafungiwa majumba yao Kitengela hii, wanafukuzwa watoto wao shule Kitengela hii. Ingieni mfanye sensa kwa kina mama. Nimefanya moja zaidi ya moja, lakini naona aibu kuwafuata Waislamu wa Kitengela. Naona aibu, siwezi kuwafuata tena. Ila marahim Allah, kitoka mnongono ni mwingi. Lakini leo nazuia tu hivi kidogo kwa kuwa sina huruma ya kukusaidia, na mimi niko juu ya mimbar nazungumza hutuba ya huruma. Anifuate fulani bana, mimi nimevunjikiwa safari, niko nacho siwezi kumpa, namwambia next time, I don't have, next time. Wazungu sana. Kisha sasa hivi malakul maut ananichukua mimi, kile nilichokukataza sikuweza hata kukitumia mimi. Niambie hali itakuwa namna gani? Tunaweka mapassword katika simu zetu. Nawapatia mfano mmoja.
Huruma yetu itatuponza siku ya Kiyama. Simu zetu tunaweka password kiasi ya kwamba mwenye bibi mwenye bwana hatuko tayari kushare, na watu wa Safaricom wanakuambia don't share your password to anyone, right? Mimi nisishare na bibi yangu, na katika simu yangu ala sabili mithal sina bwana, si mkasema nazo mkanifuata baada ya sala, iwe nina 100,000 sina, lakini iwe niko naye na nimemficha bibi yangu, nimemficha kijana wangu. Leo sasa hivi nife na nitakufa tu anytime. Aina matakunu yudhrikumul maut. Sasa hivi mimi hiyo hii ni hutuba yangu ya mwisho. Allah nitumie malakul maut aje nitoe katika mgongo huu wa ardhi. Sijaigusa, iko kwenye simu, mke wangu hajui. Balaa hizi ndio hizo hizo kila siku. Hata hutuba tukizungumza haziingii. Mke wangu hajui niko na pesa ngapi. Nimeondolewa katika mgongo hii wa ardhi. Simu imejaa password zaidi ya moja, namba ambazo kwamba zimeenea, utafikiri mimi ndio mwenye kiwanda cha kompyuta. Huwezi kuitoa password namna nilivyochanganya. Simu ina password, message yangu ina password, inbox yangu ina password, sijui bala gani hizi. Watu wa Safaricom watakuniambia watamtafuta bibi yangu, mjane yuko wapi? Hakuna 100,000 huyu, la wa alfi la. Zimeenda kwa Safaricom hizo. Wewe umenifuata uko na njaa, nimekwambia sina sasa hivi. Na sasa hivi malakul maut ameniondoa. Na ni wangapi katika Kenya hii kwa siku moja wanafariki ikiwa katika akaunti zao za M-Pesa kumejaa pesa? Je, zinarudi kwa familia yao? Na wewe umekataa kusaidia. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Tutaondoka, so before tuondoke tuitangaze huruma katika kifua chetu. Nani ana njaa ulishe, tusisubirie Ramadhani. Nani amefungiwa nyumba mlipie, usisubiri Ramadhani. Nani amekatikiwa usafiri mlipie, usisubiri Ramadhani. Nani mtoto wake amekosa masomo madrasa ama skuli, siwaambieni na hizo madrasa, hata school fees mtapeleka madrasa amuleti kamwe. Alhamdulillah khairan. Sijui hapa kwenu madrasa yangu mtihani nayo. Lakini haya yote tumenyang'anywa na starehe na ghurur za dunia kiasi ya kwamba hatuna huruma sisi viumbe vyake Allah. Special asri hii tulionayo leo. Kimwona nani yule Sheikh Jamal, Sheikh Jamila Jalana atokea na kofia yake na kanzu, ama Sheikh Luti yule ataka kuomba, pengine anataka kuambia usiende huko bwana, kuna zahma. Lakini umeona tu ametoka na kofia yake na kanzu yake ataka kuomba huyo. Tartibuni. Tartibuni Sheikh. Maisha haya ni maisha ya kupita. Ikiwa hatuna huruma sasa hivi yanaweza yakatufika ya baadaye bila kumwonea huruma mwenzetu. Je, mwisho wetu utakuwa hali gani ikiwa tuna huruma? Anakuja Muislamu mwenzako anakuomba chakula na wewe unamdanganya, na malakul maut kama mfano niliopigia sasa hivi nikukataze mimi na niko nacho, na Allah niondoshe, hali yangu itakuwa namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka masaa 8 za usiku, tumbo limefungana, ako na njaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naye ni huyu huyu aliambiwa na Allah tabaraka wa taala, lau utataka mlima huu wa Uhud tugeuze tufanye dhahabu, sasa hivi tutafanya. Rasulullah alikataa, hakuitaka dunia. Mimi na wewe hali ingekuwa namna gani? Tungesema licha ya mlima Uhud, Maka mzima ibadilishe kwa dhahabu hii, Maka mzima ibadilishe iwe dhahabu, acha mlima Uhud. Na Kitengela mzima ibadilishe iwe dhahabu, namna ambavyo kwamba kila tukiona noti za mzee Jomo Kenyatta mate yanatutoka kama mateja. Allahu Akbar. Huruma hakuna, kusaidiana hakuna. Jamani, tunakwenda mwendo mbaya mno. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika kiza kama kile anatembea, mara anamuona mwanadamu, hisia zikamchenga, akasema huyu bila shaka ni Abu Bakar. Kaambia naam ya Rasulullah. Kipi kimekutoa usiku ewe sahaba wangu? Ju'an ju'i ya Rasulullah, njaa njaa ya Rasulullah. Kaambia tuandamane, tuko kwenye timu moja, same same Japan, different company. Kidogo anatembea hivi, anapambana na kivuli chengine, ama anahisi mtu mwingine, akasema huenda ikawa huyu ni Umar bin al-Khattab. Kaambia naam ya Rasulullah. Kipi kimekutoa usiku we? Akasema aljui ya Rasulullah, njaa ewe mtume wangu. Tuandamane. Walifika kwa bwana fulani al-Ansari. Huyu bwana wakamtayarishia Rasulullah, yeye na familia yake wakamtayarishia Rasulullah kijikondoo na wakamwekea maji baridi mzuri, kwanza kunywa ya Rasulullah na kutayarishia huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikula yeye na sahaba zake hawa wawili. Baada ya kushiba akamwombea dua na akamwacha bwana kama yule mwenye nyumba. Kisha Rasulullah alitoka na maneno, intabih latusalunna yawma idhin 'an na'im, latusalunna yawma idhin 'an na'im. Wallahi mabwana, turundikeni sisi, Tusiwe tayari kusaidiana kwa huruma, wallahi siku ya kiyama tutaenda kuulizwa. Tutakwenda kuulizwa kile ambacho kwamba ilikuwa unakipata. Je, ilikuwa ukimtafuta Muislamu mwenzako ama akija unamsaidia namna gani? Ahibati fillah, endapo hatutatengeza huruma ndani ya kifua chetu, basi tutapitia kwenye mtihani wa hali ya juu. Kwani Allah tabarak wa taala, nikienda mbio mbio na time zangu, ni mwingi wa huruma na kadhia ni nyingi alizotwambia Rasulullah atasamehe waja wake siku ya kiyama kwa huruma. Mbona mimi na nyinyi hatuna huruma? Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anatuhadithia masala ambayo bado utayapata katika Sahihi Muslim. Katika wakati wa Banu Israil kuna bwana mmoja ambaye kwamba tabia zake zilikuwa ni chafu mno. Bwana kama huyu alipojiona yuko karibu na kuondoka katika mgongo huu wa ardhi, aliwaita watoto wake wote akawaambieni, je, mimi sijakuwa mzazi mzuri kwenu? Akamwambia balaa ya abi. Lakini watoto hawajui baba, lakini baba anajijua mwenyewe. Baba aliwaambia, kweli hamumjui baba yenu, lakini nataka niwapeni kazi moja. Nitakapoondoka kwenye mgongo huu wa ardhi, kifo kitakachonipata, shekhe bwana, tukiingia katika khutba wacheni simu bana, mtihani mko nao, ilmu tunazowapatia, lakini Allah atawaambia ni siku ya kiyama, alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakadhabna wa kulla ma nazala Allahu min shay. Hii ni dharau mlionayo. Me I'm telling you the truth. Khalas kwesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa kisa kama hiki anasema bwana kama huyu wa Banu Israil akawaambia watoto wake ya kwamba nitakapokufa ichukueni mwili wangu muichome, na mifupa itakayobakia ipondeni pondeni mpaka iwe jivu. Jivu kama hili ligawanyeni mara mbili. Moja jivu moja mulisubiria wakati wa upepo mkali, mulitupe jivu kama hilo liende na upepo, na lingine kalitupeni baharini. Watoto hawamjui baba, lakini baba anajijua mwenyewe. Isipokuwa riwaya inazungumza bwana kama huyu ilikuwa tabia yake ni moja peke yake. Tunaofuatwa tukiambiwa tuna shida, tuzingatie. Yule anayetufuata ikiwa na shida, pengine anataka chakula kwenda kumpelekea mamake mzazi ama kijana wake ama familia yake. Huyu bwana kwa kuambia watoto wake nichomeni, kwani Allah atakaponikabidhi namna hii atanipa adhabu ambayo hajawahi kumpa mwingine yoyote, adhabu kali mno. Nichomeni munipoteze, nisipatikaniwe mimi. Akiona kama kwamba hatopatikaniwa. Lakini tarehe inazungumza tabia yake ilikuwa kama leo Sheikh Lut amefariki, ameshazikwa hivi, yeye anakuja usiku anamfumbua, anamtoa Sheikh Lut, anaitoa sanda ikiwa bado iko safi, alafu anamrudisha Sheikh Lut katika kaburi lake, alafu anachukua sanda ile ya Sheikh Lut anaenda kuisafisha vizuri, anaiuza apate riziki kuwapelekea watoto wake. Sisi tunakuja kuomba hapa msikitini, tunasema hapana, huyu bwana pengine ni madawa kulevya au anao alfila. Wengine wanaacha kufanya haramu kuja misikitini, na huku pia hatuwataki, tunawafukuza. Hata mashehe wenu wakiwaambia ni shida zao hamuko tayari. Ila aina tadhhabun, iko wapi rahma? Lakini huyu bwana, hii ndio tabia yake. Leo amekufa fulani, anaenda kumtoa usiku, anataka ile sanda peke yake, anamrudisha, anamfukia vile vile. Sanda anaenda kuiosha we, anairudisha dukani, anapokea pesa, anaenda kupeana riziki nyumbani kwake kwa watoto wake. Hii ndio ilikuwa kazi yake mbovu. Ikafanywa vya kufanya Allah tabaraka wa taala, baada ya amekufa, imeshachoma, imeshafanywa vya kufanywa, aliuamrisha upepo umtolee jivu kama lile, na akaiamrisha bahari itolee jivu kama lile, akaikusanya. Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa yeye ndiyo anaumba na yeye ndiyo anafisha, akamsimamisha yule mwanadamu. Baada ya kumsimamisha akamuuliza, ya abdi, e mja wangu, kwa haya yote uliyoyafanya wewe, uliona sitokupata haya, sasa niambie, kipi kimekufanya wewe uyafanye yote haya na kuamrisha watoto wako kwa kazi mzito kama hii? Bwana kama huyo alisema, makhafatuka ya Rabbi, makhafatuka ya Rabbi, kukuogopa wewe ya Allah. Sisi je, tunamwogopa Allah? Lakini ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuisimulia kwa huruma zake Allah. Ikiwa bwana kama huyo ametekwa ni wa motoni, lakini anaangalia Allah tabaraka wa taala alipoipata kauli yake, makhafatuka ya Rabbi, kukuogopa wewe ya Allah, huenda ukaniadhibu vya kutosha. Allah kwa huruma zake aliamrisha malaika akiambia, udkhulul janna, mwingizeni peponi. Siku ya Kiyama, siku ya Kiyama, ahibati fillah, tutaingia pepo ya Allah kwa huruma zake.
Na ikiwa hatumhurumii mwanadamu, irham man fil ardi yarhamukum man fis samaa, muhurumie aliye ardhini ambaye ni mwanadamu mwenzako, naye Allah atakuhurumia siku ya Kiyama. Kwa min ajili hiyo, akhiran, siku ya Kiyama, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema ya kwamba Allah tabaraka wa taala ataongea na kila mwanadamu ana kwa ana kumhoji aliyofanya ardhini. Muislamu anapatikaniwa mbele yake Allah anamhoji masala ya kwamba wewe ardhini ulifanya kadha na kadha na kadha. Muislamu atasema naam ya Rabbi, makosa yangu ni kwa upungufu wangu niliyafanya kweli na yakubali. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema illa munafiq wa mushrik au kafir, yule ambaye kwamba ni munafiq, na munafiq hayuko kwa Wakristo ama kwa wengineo, kwa mabudha na mahindus, wako kwa Waislamu. Illa munafiq, munafiq hawezi kuijibu siku ya Kiyama suala kama hili kwa wema, kwa adabu, na kafiri vile vile. Rasulu sallallahu alayhi wasallam anasema munafiq atakataa kabisa, aseme hapana bana, sikumbuki, sijafanya hivyo, na sihitaji ushahidi wa binadamu wala malaika. Hapo ndipo Allah tabaraka wa taala atamkamata mdomo wake mnafiki kama huyo, akimwambia alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Huyo ni mnafiki peke yake. Ama Muislamu atasema naam ya Allah, nilifanya kadha na nikafanya kadha, na kuomba unisamehe ya Allah. Na kauli yake Allah tabaraka wa taala anamwambia Muislamu kama huyo ambaye kwamba ardhini hakuwa munafiq, ardhini hakuwa kafir, ardhini hakuwa mushrik, ataambiwa na Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa nilikustiri huko aibu huko duniani, na leo hapa siku ya Kiyama na kusamehe yale uliyofanya kwa huruma zangu na kusamehe. Allah tujalie tuingie miongoni mwa watakaohurumiwa siku ya Kiyama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.